Kwa majina naitwa Sakina Makabu, ni mkuu wa kitengo cha huduma na bidhaa kutoka kampuni ya simu ya Halotel Tanzania. Leo kampuni ya simu ya Halotel Tanzania tuko hapa Kibaha, mkoa wa Pwani, katika kituo cha Fadhillah Orphanage Centre kwa ajili ya kuwapa mkono wa Idi ili na wao waweze kufurahi na kufurahia sikukuu ya Idi. Kama tunavyoona kwamba sasa hivi tumemaliza kufunga mfungo wa Ramadhani, hivyo tumeleta baadhi ya vifaa kama vifaa vya chakula, vifaa vya shule na vifaa vingine vya usafi kwa ajili ya watoto hawa, kuonyesha upendo kwa jamii yetu, na vile vile tunaangalia sana watoto wetu ambao ni taifa la kesho. Hivyo napenda kuchukua nafasi hii vile vile kushukuru uongozi wa kituo hiki kwa kuturuhusu, lakini vile vile kutoa rai kwa makampuni mengine kukumbuka watoto wenye uhitaji kama ambao wapo katika Fadhillah Orphanage Centre ili waweze kusaidiwa mahitaji mbalimbali. Halotel tunasema kwamba pamoja katika ubora, na huu ni pamoja na huu ndio ubora wetu ambao tunaufanya. Pamoja katika ubora inaungana na kusaidia jamii, pamoja katika ubora inaungana na kusababisha tabasamu na upendo kwa Watanzania wenzetu. Hivyo basi kama tulivyoenea Tanzania nzima, tunaendelea kuwagusa Watanzania kwa namna mbalimbali.
Naitwa Surea Mohamed, ni mmiliki wa kituo cha Fadhillah Orphanage Centre. Natoa shukrani zangu za dhati kwa Halotel kwa jinsi walivyokuja kushare na sisi sikukuu ya Idi. Mwenyezi Mungu awalipe na azidi kuipanua kampuni. Natoa shukrani zangu za dhati kwa sababu wameonyesha ni jinsi gani wanawajali watoto na wanatujali sisi Fadhila. Tunatoa shukrani zetu za dhati sana sana. Katika kituo chetu kina watoto 163, tuna watoto wa kiume 100, tuna watoto wa kike 63, na kituo chetu kina uhitaji, tuna uhitaji mwingi, lakini kwa sasa tuna uhitaji wetu mkubwa ni bweni la watoto wa kiume, kwa sababu tunataka tuwatenganishe baina ya watoto wa kiume na wa kike. Tunataka tuwajengee pembeni ya hapa nje ya eneo hili, ili eneo hili libaki liwe ni la watoto wa kike tu. Kwa katika makampuni mengine yanaonisikia au watu binafsi, tulikuwa tunaomba mtusaidie ili hao watoto waweze kufanikisha malengo yao. Pia tuna changamoto za magodoro, tuna changamoto ya vitanda, tuna changamoto hiyo ya chakula, kwa sababu watoto ni lazima kila siku wapate hayo mahitaji, na pia tuna changamoto ya vifaa vya shule. Tunashukuru sana mtakapotusikia. Tunaomba mje Fadhila ili mje muweze kuona kama walivyokuja Halotel kuona na kuweza kutusaidia.
Naitwa Mohamed Sultan Abubakar. Nawashukuru sana Halotel kwa kutusaidia. Kutusaidia kipindi kilichopita, na mwenyewe nilienda makao makuu kule. Kwa hiyo nashukuru sana msaada wenu. Mungu atawalipa. Sisi hatuna cha kuwalipa zaidi ya kuwaombea dua kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki mpate mengi ya kusaidia. Sisi ni watoto yatima, wajitolee kwa ajili ya Mungu kusaidia. Mwenyezi Mungu atawabariki inshallah.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.